Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania, 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania.
Ndugu mgeni rasmi, ninaomba sasa nichukue nafasi hii kwa itifaki ambayo iko mbele yangu niweze kumkaribisha mlezi wetu Mr. Skato.
CBE oye! Jamani mpo? Basi niliyesimama hapa ni mshauri wa wanachuo, Chuo cha Elimu ya Biashara Kampasi ya Dodoma, na nimeambiwa niseme neno moja tu, nalo ni kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmeitika wito wa serikali ya wanachuo wa kuja kufanya shughuli ya kutambua watu ambao wameonyesha vipaji mbalimbali. Nasema ni fursa ambayo kwa kweli haijawahi kutokea katika chuo kuwa na shughuli kama hii ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru wale wote ambao wameshirikiana na serikali ya wanachuo kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanya. Kwa sababu ya muda, basi nichukue fursa hii kuwakaribisha baadhi ya viongozi ambao wamefuatana na mgeni wetu rasmi, mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wetu wa chuo, ili na wao waweze kuwapungia mkono na muweze kuwatambua. Basi nimkaribishe Dr. Mtalo kama ana chochote aweze kuwapungia walau mkono na kutambua fursa hiyo. Basi baada ya hapo nichukue pia fursa kwa Madam Manager ARC Dr. Josephine, naye akiwa ameambatana na mgeni rasmi. Pia wale viongozi walioko hapo nafikiri tayari wameshatambulishwa, na kwa namna ya pekee basi nimrudishie MC ili kama atakuwa na chochote basi aweze kuendelea. Kwa nafasi yangu kama mshauri wa wanachuo, nawashukuru sana nyinyi wote ambao mmefika hapa, viongozi na wanachuo wote. Karibuni sana katika shughuli yetu.
Tunamshukuru sana mlezi wa wanafunzi Mr. Skato kwa ajili ya maneno yake machache, lakini pia kuturuhusu sasa kuendelea na kile ambacho kimetuweka hapa. Kuna mtu mmoja ambaye tunamfahamu wote kama mkuu wa wilaya ambaye kwa leo ndio mgeni wetu rasmi, lakini naye aliwahi kuwepo CBE kama mwanafunzi. Sijamuona akipunga mkono tuliposema CBE alumni wapunge mkono. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa punga mkono kwa sababu wewe ulikuwa alumni pia. Anaitwa Remidus Emmanuel Mwema. Amekuwa mtu wetu wa karibu sana kama CBE.
CBE hoye! CBE hoye! CBESO juu! Mimi nimepewa nafasi ya kuzungumza maneno machache, sio dakika 45 kama MC alivyosema. Nikizungumza dakika 45 nitakuwa nafanya lecture. Naomba niongee maneno machache sana. Kwanza kabisa niipongeze serikali ya wanafunzi ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa CBESO Mr. Wangoi. Hongereni sana kwa kutuandalia shughuli yetu hii ya leo, na inasemekana shughuli kama hii haijawahi kufanyika CBE kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na kuwatia moyo, lakini pia serikali nyingine za wanafunzi zinazofuata tunawaomba sana muendelee kuiga mfano mzuri wa serikali hii, ambapo na sisi pia leo tumeitwa kama wageni waalikwa. Tunafurahi, tunashukuru sana. Karibuni tusherehekee wote. Asante sana MC.
Habari za sasa hivi, nimepewa majukumu ya kuja kutoa tuzo ya category ya female model, best female model, na tuzo inakwenda kwa Jacqueline Dismas.
Male Model. Winner John Alfred.
Nje na ndani. Goli bora Afrika liko Simba Sako we. Tunapotaja fungwa mechi zote anaitwa Mgunda. Kuna mchezaji linafunga hilo.
Asante. CBESO Finest Award mwaka 2023 2024, category ya Best Photographer, ambaye the winner is Christian Nyoni.
Category for Best Female Musician goes to Helen.
Wakati
CBESO Finest Award 23-24, category ya Best Hip Hop. And the winner is Chief Time.
hawa jamaa bana, hawa jamaa wanajiita wazee wa ngumi nyeusi. Unaweza ukashangaa dakika tatu nzima
Category Best Female Dancer. The winner is Triple Trying Right.
studio usio kumaliza.
Category Best Male Dancer. The winner is Wayne Salat.
CBESO Finest Award 2023-2024, category Best Singeli. Winner is Double Kiki.
Category of Best Coach Netball winner is Salma Mustafa.
Category Coach Volleyball. Winner is Wanjara.
Category Best Coach Basketball, and the winner is Patrick.
CBESO Finest Award 23-24, Best Goalkeeper Joseph Kidanka.
Huyu usiku wa leo anakwenda kutupatia tuzo ya MVP upande wa netball. Karibu sana daktari.
Asante sana. CBESO Finest Award 23-24, category ya Best MVP Netball, na mshindi wetu ni Teresa Dominico.
Teresa, MVP Teresa, mlezi wa wanafunzi, anatupatia tuzo ya mshindi upande wa MVP basketball. Karibu Dean of Students.
Asante MC.
CBESO Finest Award 2023-2024, category Best MVF Basketball. The winner is Mr. Joshua Ngoli.
Can't seem to take my eyes off of you, especially your bite and move. The way you roll that thing, you wanna roll that thing, baby. Let me take a look. Oh Lord, no matter the girl.
Mgeni wetu rasmi, kwa heshima ya kipekee kabisa ninakuomba hapa jukwaani utusaidie kutoa tuzo mbili ambazo nitazitaja kwa mtiririko ufuatao.
CBESO safi. CBESO Finest Award 2023 2024, category ya Best MVP Volleyball. The winner is Sarah Kidakule.
Mchezo unaoongoza kwa kuwa na mashabiki wengi, watu ambao wako tayari kubeti na kuweka chochote rehani kwa ajili ya hiyo kitu. Mheshimiwa, karibu kwa kutusomea mshindi
Asante. CBESO Finest Award 2023 2024, category ya Best MVP Football. The winner is Dennis William.
wetu rasmi, ili anaposhuka basi tusimsumbue tena kupanda ngazi kwa mara nyingine. Studio, wapandishe taratibu. Basi studio ikamata.
Tuzo ambazo tunakwenda kuzimalizia hapa na hawa ambao wamesimama kwa itifaki zao pasipo kujiathiri kwa namna yoyote, niseme tu imezingatiwa, wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kiteto ambaye pia amekuwa rais wa serikali ya wanafunzi, akawa pia mkuu wa wilaya ya Kongwa. Tumeshirikiana na hawa wote ambao nawaona, lakini kila mmoja mmoja kwa nafasi yake amefanyika msaada, amefanyika mfano wa kuigwa ndani na nje ya chuo chetu cha elimu ya biashara. Kwa hiyo kwa namna hiyo inatupasa sisi kama viongozi tumetambua, nikianzia kwa upande wa management kwamba hizi zote ambazo zimefanyika, wale ambao tulishiriki kuanzia michezo, tumekuwa na michezo mizuri, watu wa michezo watafahamu, zawadi zilizotolewa ni nzuri, na kwa kipekee kabisa ndugu mgeni rasmi, ni sijajua, lakini kwa mwaka wetu umekuwa ni mwaka wa tofauti. Bajeti iliyopitishwa bungeni kwa ajili ya zawadi ilikuwa ni ndogo sana kulingana na zawadi ambazo walizipokea. Kwa hiyo tumekuwa waaminifu, lakini pia tumeshirikiana nao na wadau mbalimbali akiwemo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Tunamshukuru sana kwa mchango wake, ametusupport sana. Mlezi wangu anafahamu kwa namna ambavyo alitusapoti. Lakini sambamba na hilo, katika upande wa management, manake wametusaidia pale ambapo tumekuwa na uhitaji, wamekuwa msaada kabisa, wametupa fedha pale ambapo tulikuwa tunazihitaji kwa ajili ya kutekeleza majukumu, na sisi tukayatekeleza majukumu yale kwa wakati.
Hakukuwa na taharuki yoyote. Tunawashukuruni sana uongozi wa chuo ukiongozwa na Dr. Kembo pamoja na safu yako yote. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa ajili ya kutusaidia kutekeleza majukumu yetu kwa uzuri kabisa. Kwa hili kwa dhati kabisa, kama kiongozi na mwakilishi wa wanafunzi katika serikali hii, tunawashukuruni sana management ya CBE Dodoma. Lakini pia tunao viongozi wetu wa TAHLISO ambao wako hapa, nao wamekuwa msaada kwetu, wamekuwa wakitusaidia. Kuna baadhi ya changamoto ambazo zinatokea haziko ndani ya uwezo wetu, basi wao wamekuwa msaada kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Maria Thomas. Asante sana, tunakupenda na tutaendelea kukupa ushirikiano, na muda sio mrefu tunajua tuna ligi, wachezaji mjiandae, tuna ligi ya TAHLISO Cup ambayo tunakwenda kuianza ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuendelea kushabikia, tujitahidi sana kuendelea kuwatia moyo. Timu yetu imeenda Shimivuta, imerudi na kombe la mshindi wa tatu. Na kwa takwimu naniambia ni zaidi ya miaka 7 timu ya futiboli haijawahi kuingia kwenye nusu finali. Kwa hiyo tunajivunia ninyi kwa sababu timu ya Dodoma, chuo cha Dodoma kilitoa wanafunzi wengi wa football pia kwenda kushiriki huko. Kwa hiyo niwapongeze sana wana michezo kwa namna hiyo ambayo mmetuletea heshima sana jamii ya CBE. Na kwa kuyasema haya sasa, ninaomba nitasaidiwa hapa. Ziko tuzo mbalimbali ambazo zitakwenda kugawiwa mahali hapa, na kwa namna yake nitaomba watu wa itifaki wasogee hapa wanisaidie. Sawa, basi nitaanza kwa kumkabidhi Dr. Kembo, maanake mkuu wetu wa chuo, atatusaidia kumpa tuzo ya heshima alumni, lakini pia rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi, mkuu wa wilaya ya Kongwa mstaafu, lakini pia na mkuu wa wilaya ya Kiteto kwa sasa, Mheshimiwa Remidus Mwema, kwa sababu amekuwa mfano wa kuigwa. Alifanya vizuri akiwa rais wa serikali ya wanafunzi, lakini pia anazipata habari zake kutoka hadi China. Alifanya vizuri kule China, alikuwa kiongozi pia wa watu wa jamii ya Watanzania wanaosoma China. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia, amekuwa ni icon nzuri ya sisi kama vijana ambao tunakuwa katika namna na karia ya uongozi kujifunza kwake. Lakini pia amefanya vizuri mpaka Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuona ametekeleza majukumu yake vizuri hapa, akamuomba akamsaidie na sehemu nyingine ambako tunaona mitandaoni kwa namna ambavyo anapambana usiku na mchana kuhakikisha amani inakuja katika wilaya ya Kiteto. Basi nitaomba mkaribishe Dr. Kembo kwa ajili ya kumkabidhi zawadi hii. Ni ndogo sana ambayo tumeiandaa, lakini tunaomba uipokee kwa sababu tumeona ni heshima sana kukupa. Makofi na vigeregere wakati yes. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ambayo management yetu na uongozi wa chuo umekuwa tuzo ya heshima kwa sababu ya kushirikiana na sisi serikali ya wanafunzi kwa viwango vya ajabu. Mpigie makofi pia, pigia makofi ni kutoka ndani ya mioyo yetu. Tumejitutumua mpaka hapo, pokea baba yetu. Asante sana. Kwa niaba ya walimu au lecturers wote wa chuo chetu cha elimu ya biashara ndaki ya Dodoma, tuna kila sababu pia za kuwashukuru. Hakika wamekuwa wakitusaidia na zile A tunazipata. Kuna wakati pia unakula sapu, inabidi ukasapue. Wanacheka kidogo pale ambapo wanatakiwa kucheka, kama hivi Dr. Mtano anacheka, ila ukimkuta anasimamia utaratibu wa elimu, basi anakukazia kidogo kukufanya ukae kwenye mstari, kwa sababu wanatengeneza competent based education, wanatutengeneza katika misingi hiyo. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba ya CBE lecturers, tutaomba mkuu mheshimiwa umkabidhi Madam na Daktari Josephine Chak kwa niaba ya malecturers wote. Basi itakaa ofisini kama kumbukumbu kwa niaba ya malecturers wote.
Tuzo maalum kabisa.
Vijana wana spidi kubwa, vijana wana nguvu nyingi. Sasa spidi ile wazee wapo kwa ajili wa kuongoza njia, wanatuongoza, lakini pia kama treni wanakamata breki kwa nyuma. Kwa hiyo tunaye mlezi wetu wa serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla, baba yetu na mzee wetu Mr. Laurent Sikato, tunamkabidhi tuzo ya heshima kwa kutulea vyema watoto wake, lakini wengine wajukuu wake. Tumekuwa tukimkwaza. Asante sana, asante sana, asante sana baba kwa malezi yako bora. Mungu aendelee kukujalia hekima.
Asante sana MC. Basi kwa ajili ya kuokoa muda nitaanza kama ifuatavyo. Kwa upande wa viongozi wa TAHLISO, nitamuomba Rais wa TAHLISO aseme neno kwa niaba ya viongozi wengine wa TAHLISO. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
CBE safi! Usiku wa tuzo oye! Mimi sina maneno mengi zaidi ya kuwapongeza viongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini pia kuipongeza management kwa kuweza kutoa ushirikiano mkubwa. Lakini pongezi hizi nyingi ziende kwa wanafunzi wote ambao mmeweza kuwepo muda huu, kwani hili jambo sio jambo dogo. Mimi naomba leo isiwe mwisho, zije nyingine kubwa kuliko. Lakini mwisho kabisa tufanye yote huku tukitambua ya kuwa sisi ni wanafunzi, na katika yote tufanye mambo huku tukimtanguliza Mungu. Asante sana.
Nimkaribishe Bwana Alpha Mshana aseme neno moja tu, akiwa ni miongoni mwa watu ambao walisoma hapa.
Asante mlezi wa chuo cha CBE. Kama alivyosema ni kwamba kweli tumepita, lakini tumejifunza mambo mengi toka kwa uongozi wa CBE. Mimi binafsi najivunia sana chuo cha CBE. Mwanafunzi yoyote anayetoka CBE akakosa discipline, mimi nashindwa kumuelewa. CBE ni chuo ambacho kimenifanya, kimenikuza mpaka leo na kuwa kiongozi, lakini bado nimekuwa na ndoto nyingi, bado nimekuwa na discipline, nimekuwa kila ninapoenda nakiwakilisha CBE. Naomba niwaahidi, lakini naomba niwaase, embu mjitahidi kuipenda CBE na kuinenea mema huko mbele mnapokwenda. Mimi nishukuru sana na Dean of Student, pamoja na kusoma kwangu kote, elimu niliyoipata chuo cha CBE ni elimu bora kuliko pote nilipopita. Na ninaomba niahidi mbele yako, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, binti yangu ambaye yuko form 3 sasa hivi atakapomaliza form 4, Mungu akinisaidia, chuo nitakachomleta na ndicho nimepanga, atasoma CBE campus ya Dodoma. Chuo cha CBE kimekuwa na baraka, kimekuwa ni chuo cha kipekee. Msiibeze elimu mnayoipata CBE. Sisi tuliobahatika kwenda sehemu nyingine tunajua mchango wa CBE. Asante sana, nawashukuru sana.
Kwa niaba basi ya uwakilishi wa walimu malecturer, ningemwomba Dr. Mtalo, mkuu wa idara, akiwa ni miongoni mwa viongozi wanaosimamia taaluma, basi aseme neno moja. Karibu Dokta.
Jamani, CBE oye! Wanafunzi juu! Najua wameshazungumza mengi na nisiwe na mengi sana, kama ambavyo MC amekuwa akizungumza kwamba baada ya hapa kuna kitu kasema ni mpaka majogoo. Sasa kwa niaba ya wahadhiri wote wa CBE, na tunawapongeza sana serikali ya wanafunzi kwa wazo hili bora sana ambalo wameleta la usiku wa tuzo katika kulea vipaji vya watu mbalimbali ndani ya kampasi yetu. Lakini tunawapongeza sana wanafunzi kwa kuwa karibu sana bega kwa bega na serikali yenu kuhakikisha kwamba mnafanya mambo haya ambayo ni makubwa sana. Naomba tujipongeze kwa makofi mazito sana. Kwa hiyo kwa niaba ya walimu wote tunawapongeza na tunawatakia kila la heri katika maisha yenu. Mungu awabariki sana.
Asante sana Daktari Mtalo. Basi kwa nafasi hii nimkaribishe Dr. Josephine Kama atakuwa na cha kusema, mkaribishe Dr. Kembo, mkuu wetu wa campus, na baadaye mkuu wetu wa campus basi atamkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza neno lake la mwisho katika kuhitimisha awamu ya kwanza ya shughuli hii.
CBE hoye! Nashukuru sana kwa nafasi ya upendeleo kwa mara ya pili. Nianze kwa kuwapongeza wanafunzi wote kwa ushiriki wenu wa shughuli ya leo. Tunawatakia kila laheri katika mkesha wa leo, maanake tunajua leo mnakesha. Lakini naomba niwakumbushe tu kwamba kuleni bata za kutosha leo, ila Jumatatu ratiba kama kawaida. Pili, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza tena kwa mara ya pili serikali ya wanafunzi kwa kutuandalia tamasha hili. Kwa kweli mambo yamekuwa bam bam, tumefurahia sana, na niwapongeze pia wote ambao walipata tuzo. Tunaamini kwamba wote ni washindi, lakini lazima mmoja apatikane ambaye atawakilisha wenzake wote. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii na mimi pia kushukuru kwa tuzo ambazo nimepokea. Kwa kweli imekuwa ni surprise. Nashukuru sana. Naomba nisiongee mengi, nimkaribishe mkurugenzi wa kampasi ya Dodoma Dr. Kembo atusaidie kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya neno la kufunga. Karibu daktari.
CBE oye! Ya ni ungane na wenzangu kwa niaba ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara na uongozi wa kampasi yetu ya Dodoma. Nianze kwa kuipongeza serikali ya wanafunzi. Mmefanya kazi kubwa sana na niwapongeze pia kwa ubunifu kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Mimi nimekuwepo CBE zaidi ya miaka 15 toka 2005 sijawahi kuona kitu kama hichi. Kwa hiyo mmeacha legacy, muda wetu utakapoondoka mmeacha historia ambayo ni nzuri, ambao wenzenu watakao kuja wana wajibu wa kuliendeleza kwa kutambua vipaji, kwa kutambua na kuheshimu michango ya wanafunzi katika fani mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Lakini nafurahi, ni furaha yangu leo pia kushirikiana nanyi kwa sababu imekuwa ikitokea bahati mbaya mara nyingi na misi event, kwa mfano ya michezo Miss and Misters, mimi sikuwepo, ni Dodoma kikazi, lakini leo nimeingia Dodoma saa 12, kidogo ni miss na ya leo, lakini nikasema haiwezekani. Kwa hiyo nikasema leo lazima nishiriki. Nikampigia rais nikamwambia kwamba lazima nitashiriki. Kwa hiyo nimefika saa 12:30, lakini nikasema na uchovu wote, lakini lazima niende. Kwa hiyo nimefurahi kutoka ndani ya moyo wangu kushiriki kwenye hii shughuli ya leo. Lakini niwapongeze wale washindi wote ambao wamefanikiwa kupata tuzo. Hiyo tuzo isiwafanye mkaacha kuendeleza fani zenu. Kwa hiyo kama umepewa ya goalkeeper bora, tunatamani siku moja uwe unadakia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Star. Sio utoke hapa alafu goalkeeper wako nao ukaishia hapa hapa. Hapana. Tunatamani siku moja tuseme kwamba yule alikuwa mwanafunzi wangu. Ni sana nikimwona Ali Mayai nasema yule alikuwa mwanafunzi wangu CBE Dar es Salaam kabla sijaja. Kwa hiyo I'm proud of that. Kwa hiyo na nyie tunatamani siku moja tukiwaona kwenye TV, tukiwaona kwenye sehemu yoyote, basi tunafarijika kama taasisi, lakini hata moja moja tunafarijika ndani ya mioyo yetu. Lakini kingine pia ni kuahidi tu kwa niaba ya management kwamba tutaendelea kushirikiana na uongozi wa serikali ya wanafunzi, kwa sababu bila hawa amani haiwezi kuwepo chuoni. Kwa hiyo daraja ni serikali ya wanafunzi ndio inayounganisha management na inatuunganisha management na wanafunzi. Sisi kama management hatuwezi kujua kila kitu kinachoendelea huko, ila nyie mnajua kinachoendelea makole, kinachoendelea mabwenini, kinachoendelea madarasani. Sasa nyie ndio kupitia ofisi ya dini na ofisi ya manager RC pamoja na wakuu wa idara tunapata zile taarifa na tunaweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri mlioifanya Mnaoendelea kuifanya. Lakini nipongeze pia uongozi wa TAHLISO kwa kutenga muda na kuweza kushirikiana na CBESO. Niombe muendelee, naamini mnafanya kazi ya ulezi, kwa hiyo mnalea hao viongozi wa higher learning institutions. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri ya ulezi mnaoifanya, na tuwaombe muendelee kushirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa hawa pia wawe ni viongozi wengine wa kitaifa kama ambavyo tunamuona Mheshimiwa Remedius Mwema. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kiteto Remedius Mwema ili aweze kusema maneno yake pamoja na kutufungia shughuli ya leo. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CBE Tafi, mkurugenzi wa kampasi ya Dodoma CBE, lakini pia meneja wa ARC, lakini pia nitambue mwenyeji wetu ambaye ni rais wa serikali ya wanafunzi CBESO kampasi ya Dodoma, rais wenye ara ndogo wa TAHLISO, nashukuru sana. Lakini pia kwa namna kipekee nitambue uwepo wa Dean of Students. Amesema amekuwepo muda mrefu, lakini hata mimi wakati nasoma alinilea, yuko vile vile. Ninakushukuru sana pamoja na viongozi wote wa management, lakini pia rais mstaafu, nimefurahi kukuona leo, nadhani hatujakutana muda mrefu. Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, naitwa Remidius Mwema Emmanuel, ni mkuu wa wilaya ya Kiteto. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru sana serikali ya wanafunzi CBE kwa kuona kwamba ninafaa kuwa mgeni wa heshima katika tukio hili. Lakini pia niwashukuru management ya chuo cha CBE kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika tukio hili la leo. Kwenye tukio la leo nadhani sitasema mengi kwa sababu ya nature ya tukio hili, lakini naomba niseme machache sana. Jambo la kwanza, nipongeze dhima ya tukio hili. Nataka nikuondoe wasiwasi Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo, moyo wako unaweza ukawa umesononeka ukadhani kwamba zawadi uliyoitoa ni ndogo. Zawadi huwa ni kitu tu, lakini kinawakilisha dhana iliyoko kwenye moyo wako. Kwa hata ungechukua jiwe ukalipakapaka rangi ndogo ukampatia mtu, sisi tunaangalia kilichoko moyoni. Ni zawadi kubwa, tunathamini sana. Sasa Mheshimiwa Rais mwenzangu mstaafu ameupiga mwingi, hatujawahi kufanya hicho kitu, tulikuwa marais hapa. Hongera sana. Ameweka alama sana, ameweka legacy. Lakini pia nimuombe rais wa TAHLISO, nikushukuru kwanza kwa kushiriki na kuunga mkono jitihada hizi. Sasa wewe unaongoza, ni bahati, mimi nasema ni bahati kushiriki katika tukio hili. Ninadhani sasa utapeleka hiki ambacho kimefanywa na CBESO kwa maana ya CBE campus ya Dodoma kwa vyuo vingine. Kilichofanyika ni kikubwa kwa maana kinathamini vipaji, uwezo. Nimeona kuna mwanafunzi mmoja hapa ametambuliwa kwa GPA yake. Tunafahamu siku hizi kwenye ajira watu naona wachezaji wa mpira wa mguu, kuna wanamuziki wengi. Kwa hiyo serikali ya wanafunzi imetafakari na kuwaona hawa na kuwatia moyo. Lakini jambo la pili, inawasaidia wengine wafanye jitihada zaidi ili wafanye vizuri. Kwa hiyo mimi ninakupa hilo pia na wewe ulichukue kwa ajili ya sehemu nyingine kulifanyia kazi. Lakini jambo jingine, mimi ninaomba niendelee kuahidi ushirikiano mkubwa na nitoe heshima kubwa kwa chuo cha CBE. Rais mwenzangu mstaafu mwenye ara ndogo lakini ametoa shukurani na kutambua mchango wa chuo hiki. Na mimi nataka niseme, niliwahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi hapa, na management hii tumekuwa nayo sana, na Dr. Josephine tumekuwa naye wakati huo. Lakini na mimi nataka niseme kwamba kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa wilaya, ninaamini kwamba pengine ni kulingana na namna ambavyo chuo kiliweza kunipika vizuri nikafikia hatua hii. Lakini siku zote chuo hiki kimenipa heshima. Tangu nilipotoka hapa nimeenda kuwa mkuu wa wilaya wa Kongwa, mmekuwa mkiendelea kunialika kwenye matukio haya, na hata Mheshimiwa Rais aliponipatia heshima nyingine ya kunihamisha kituo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara, nilivyopokea simu ya kuja hapa nimeona ni lazima kwa namna yote niweze kufika. Kwa hiyo naomba niendelee kuahidi ushirikiano mkubwa sana wakati wowote. Kama mwenzangu alivyosema, Nimefurahi kwa kauli yake. Sasa sote kwa pamoja tunasema tutaendelea kushirikiana. Nitoe wito kwa vijana wenzangu walioko hapa. Sisi hatujafika hapa pengine kwa bahati mbaya, lakini na nyinyi mnaweza mkafika zaidi. Jambo kubwa ni kuendelea kuwa waadilifu, kuendelea kuthamini mlikotoka, kuendelea kuwaheshimu hawa ambao wametulea. Muda wote tunaona kama ni wazazi na walezi kwetu, lakini msisite kuja kutufuata tukaendelea kubadilishana mawazo. Na nipongeze serikali za wanafunzi zinazoendelea kuingia kila mara, zimeendelea kufanya consultation na sisi kwa ajili ya kuendelea kushauriana. Lakini jambo la mwisho, sio mwisho kwa umuhimu, nishukuru zaidi management ya chuo kwa kutopuuza hata hiki kilichofanyika leo. Ingekuwa mwingine angesema hawa wanaenda tu kwenye mziki, ngoja nisiende. Lakini mmekuwa wastahimilivu, mmekuwa wavumilivu, mmetoa rasilimali fedha na hata muda wetu kuendelea kuwaunga mkono. Niwaombe muendelee kuwaunga mkono muda wote na kuweza kuwasaidia ili angalau muendelee kuweka motisha katika kazi zao na masomo yao. Kuna masomo, lakini hiki kinachofanyika leo kinawamotivate katika shughuli zao za msingi wanazozifanya. Mwisho kabisa, lakini sio mwisho kabisa kwa umuhimu, naomba mtambue kwamba serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawathamini na kutambua haya yanayoendelea, na ndio maana umesikia kwenye kauli ya Mheshimiwa Rais mwenye ara ndogo wa chuo hiki amesema hata Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wa madini amethamini hiki kinachoendelea. Tunaomba tuendelee kuahidi ushirikiano kama serikali, na mimi wakati wote mkinihitaji kwa ajili ya usaidizi wowote nitaendelea kuwa tayari na kuendelea kuwasaidia. Baada ya kusema hayo, ninaendelea kutoa shukurani na kuwashukuru sana walezi wangu chuo cha CBE. Mimi mnaniona kama mkuu wa wilaya, lakini Dean of Student, mimi naomba niendelee kukutambua kama mlezi, na kwa niaba ya chuo niwatambueni kama mlezi. Upo wakati mnaweza mkaniita kama mkuu wa wilaya, lakini wakati mwingine mniite kama kijana wenu, na mimi nitaitika wakati wote na nitatii maelekezo mtakayonipatia kwa ajili ya kuifanya CBE iweze kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana na ninaomba sasa nitamke rasmi kwamba awamu ya kwanza hii sasa tunaifunga rasmi. Karibu kwa awamu nyingine inayoendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Basi mabibi na mabwana,